Africans, kama utakuwa unakumbuka, katika mwaka huo walifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wakati kesi inaendelea kufukuta kwenye ile kamati inaitwa kamati ya maadili ya TFF, Young Africans wakafika fainali. Na kufika fainali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akawaita Young Africans kwa ajili ya chakula cha jioni. Na kwenye kile chakula cha jioni akawaambia Young Africans, si sawa ninyi kuvutana vutana na katoto kadogo, kaacheni kaende.
Naikumbuka.
Na ndiyo ikawa safari ya Faisal kujiunga na kikosi cha Azam FC. Sasa hapa ndo tunafika kwenye kiini. Huku nilikuwa nakupa na kujengea hoja kwenye kikosi.
Kavaa sare nyekundu. Kavaa sare nyekundu.
Twende taratibu. Sasa kufika kwenye kikosi cha Azam FC, Faisal akasaini kandarasi la miaka 3, kwa maana kuanzia mwaka 2023 hadi mwaka 2026, kwamba ataendelea kuvaa jezi ya Azam mpaka mwaka kesho. Sasa mkataba wa Faisal na kikosi cha Azam FC huu kingoni ninavyozungumza nanyi, amesalia na mkataba wa mwaka mmoja peke yake. Azam FC hapo alipo wana machaguo mawili. Chaguo la kwanza, wamuuze mchezaji aende kwenye timu ambayo itakuwa tayari kufika ile bei ambayo Azam ameweka, na chaguo la pili, Azam FC wamuongezee mkataba, lakini pia wamwekee fedha nyingine kubwa zaidi kuliko ile aliyokuwa anaipata mwanzo.
Kwa sababu isimzuie kuondoka.
Sasa akapewa taarifa inaeleza kwamba mchezaji huyu anaweza akasalia ndani ya kikosi cha Azam FC, lakini kusalia ndani ya kikosi cha Azam FC atapewa mkataba wa miaka 2 na mshahara wake utakuwa unaongezeka kufika shilingi milioni 50 kwa mwezi.
Unasema
Ataongezewa mkataba wa miaka 2, assign miaka 2 ndani ya Azam FC mpaka mwaka 2028, na atakuwa analipwa mshahara wa milioni 50.
anasaini?
Lakini pia kuna bonus kadhaa ikiwa ni pamoja na kununuliwa gari aina ya G-Wagon Grenadier.
Kali kabisa hiyo.
Gari kali sana, mfumo wa Defender. Wale watu wa magari watakuwa wananielewa. G-Wagon Grenadier, kwamba atanunuliwa hiyo gari. Lakini kikosi cha Simba Sports Club kiko tayari kumlipa hiyo milioni 50 pamoja na marupurupu mengine, ila wao hawana uwezo wa kumnunulia gari Grenadier.
Kilichozidi hapo ni hiyo milioni 50 na gari yenye thamani ya shilingi ngapi?
Hiyo gari. Kama si milioni 400 inaweza ikafika milioni 500.
Maana yake tuseme ni milioni 900 ukijumlisha.
Ndio. Lakini wakati huo huo anavyozungumza nawe Bwana Masai, Young Africans wao wako tayari kumlipa mshahara wa milioni 45 na kumnunulia gari ambayo kwenye penyenye zangu na upekenyuzi sijajua ni aina gani ya gari, lakini wako tayari kumjengea nyumba Dodoma.
Sasa hapa ndio pale unakosikia watu wanazidiana kwa point.
Si hao tu. Kaizer Chiefs kutoka Afrika Kusini walimtuma mbona umestuka? Ukutegemea? Ukujua kama naenda huko?
Oho.
Timu kutoka Afrika Kusini, Kaizer Chiefs, moja kati ya timu yenye historia pana sana. Mwalimu anayefundisha hii timu ndiye mwalimu aliyeleta mabadiliko kwenye kiwango cha Feitoto. Naamini utaniuliza kwa nini. Wakati Faisal anasajiliwa ndani ya kikosi ya Young Africans chini ya mwalimu Mwinyi Zahera, alikuwa anatumika kama kiungo mkabaji namba 6.
Yeah. Papa Mwinyi Zahera.
Yes, kwenye timu ya taifa tukapata kocha mmoja kutoka Nigeria anafahamika kama Emmanuel Emunike. Yeye akamtumia kama kiungo wakati mchezeshaji, central midfielder. Lakini Nabi alipofika akasema hapana, huyu mchezaji anaweza akatupa kitu kikubwa sana akicheza kama namba 10. Kwa maana kitaalamu tunamuita central attacking midfielder, kiungo mshambuliaji wa kati. Umeelewa? Nabi huyo ndo alimtransform Faisal kutoka huko na kumfikisha hapa. Na Faisal ameonekana kufanya vizuri kwenye hilo eneo na ndipo amepata haya yote.
Na kila nafasi alikuwa anaweka, bibi nimeshangaa anafanyia haki.
Umeelewa? Umeelewa eh?
Tupate break alafu tutarejea hapa utupe udambu udambu.
Tarudi eh? Sasa nikakwambia kuna timu kutoka Afrika Kusini na yenyewe inaitwa Kaizer Chiefs, na Kaizer Chiefs yuko Nabi, na nikakueleza Nabi na Faisal walipotoana, na nikakwambia matokeo ya Faisal kufunga mabao 20 plus Katika msimu ambao alikuwa anakimbizana yeye pamoja na Stephen Kiaziz kwenye kiatu cha mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara, yalikuwa ni matokeo ya upikwaji mzuri wa Profesa Nabi kama ambavyo tulivyomtanabaisha. Profesa yuko nchini sasa, anaenda siku ya 15 akiwa Tanzania jijini Dar es Salaam, na ameshafanya vikao viwili na Faisal Salum Toto, na kwenye vikao hivyo kinachozungumzika sana ni kumvutia Faisal atue kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs.
Hapa Tanzania
In fact, Profesa Nabi kaja nchini kwa ajili ya wachezaji wawili, mmoja yuko Simba na mwingine yuko Yanga. Huyu wa Simba nitamzungumzia kesho inshallah, lakini huyu nitamweka kiporo, kesho nitamzungumzia.
Wayanga na Simba.
Kuna sorry, huyu yuko Azam, kumradhi.
Oh.
Faisal yuko Azam. Kuna mmoja yuko, of course yuko watatu, mwingine yupo Yanga, lakini huyu wa Yanga inaonekana dili lao alitoenda vizuri kwa sababu kuna mtajiri mwingine ameingilia. Naye nitamzungumzia huko tunakoelekea.
Kumbe bado atagoka
Wataondoka wengi. Sasa yeye amemwambia, kwanza amemhakikishia uhakika kucheza kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs. Lakini pili, kandarasi la miaka 3 na atakuwa anakusanya kitita cha milioni 150 kwa mwezi. Kwa hiyo
kutoka 50 40 na nyumba
kuna 40 na nyumba huku, kuna 50 na Grenadier G-Wagon Simba ya Azam huko. Simba kuna 50 na baadhi ya nyumba na gari ambalo sijapata taarifa ni gari gani. Huku Yanga ni 45 pamoja na nyumba Dodoma. Lakini Kaizer Chiefs wao wanawaambia hakuna cha gari, hakuna cha nini, ni mshahara milioni 150. Lakini pili, uhakika wa kucheza upo kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs. So sasa hivi Faisal na kabineti yake yote wapo kwenye wakati mgumu sana wa kuchagua ni wapi aende, aende Simba ama aende aende Young Africans au aende Kaizer Chiefs ambao wanaonekana kuweka fedha nzuri sana.
Au kubaki Azam.
Lakini au abaki Azam ambao wamehitaji kumwekea milioni 50. Kumbuka bado Azam wanaweza kuchagua kutomuuza Faisal sasa hivi kwa sababu bado ana mkataba naye mpaka mwaka 2026. Shida ni moja, wasipomuuza sasa, Faisal ataondoka bure ndani ya kikosi cha Azam FC, kwa sababu mchezaji mkataba wake ukiisha anaondoka kama wewe ulivyoondoka kwako, hutaki kulipa bili ya kuondoka.
Na
Kwa hiyo na timu itakayomchukua itamlipa Faisal ada ya kusaini mkataba, na hiyo inaenda kwake.
haiendi kwenye hii nani,
Sasa wanaweza kukubaliana ada ya kusaini ni milioni 700 yote ya Fei Toto.
mjafanya jambo.
Sasa hiyo ni tetesi ambazo zinaendelea, na Azam na wao wapo kwenye mtihani mzito. Wakishindwa kumshawishi wamuuze au waendelee kubaki naye, msimu ujao ataondoka bure kabisa na hakuna chochote watakachomdai.
Na mimi kwa haraka haraka nikifikiri, hata kama ni mimi ningeenda kucheza nje, sinataka kuendelea kutoka,
Kuna swali? Ndio. Ungeenda kucheza nje? Sawa, unaweza ukaenda kucheza nje, lakini sometimes kuna ufahari wake.
ikawa ndio umeshuka kabisa.
Kumnyanyasa Simba naye huna ufahari. Mimi naitwa Almachius Kanyasi, brother.
Bwana, mengi mazuri.